Sababu za siri za umwagaji damu wa Israel huko Gaza. Mauaji ya halaiki na ya kizazi yanayofanywa na utawala wa kigaidi wa Israel huko Gaza yameingia katika siku yake 45, huku taasisi za kieneo na kimataifa zikiwa zimekaa kimya na hivyo kuupa utawala huo alama ya taa ya kijani kwa ajili ya kuendeleza jinai zao hizo dhidi ya raia wasio na hatia. Tangu kuanza hujuma ya pande zote ya jeshi la Kizayuni dhidi ya Gaza mnamo tarehe 7 Oktoba, zaidi ya Wapalestina 12,000 wameuawa kwa umati, wengine wao wakizikwa wakiwa hai katika ardhi hiyo ndogo lakini yenye watu wengi zaidi duniani, ambapo zaidi ya 5,000 kati yao ni watoto na zaidi ya 3,500 ni wanawake. Zaidi ya Wapalestina 30,000 wamejeruhiwa, ambapo wengi wao wamenyimwa fursa ya kupata huduma hospitalini na sasa wanakabiliwa na hatari ya kifo kwa sababu hospitali 21 kati ya 36 ya Gaza zimeharibiwa kabisa kwa kulipuliwa na jeshi la utawala wa Kizayuni. Maelfu kadhaa ya watu waliojeruhiwa na kupelekwa katika hospitali ya Al-Shifa baada ya kukamatwa na jeshi la Israel wamehamishiwa sehemu isipojulikana na kuna uwezekano watapatikana kabisa. Wanawake wajawazito 52,000 wako katika hali mbaya na hawataweza kujifungua katika mazingira salama. Watoto 30,000 wanaozaliwa na mama zao walionyonyesha hawapati maji salama wala safi ya kutumia. Zaidi ya watu 2700 wangali bado wako chini ya vifusi, ambapo takribani 1350 kati yao ni watoto. Kufuatia mashambulizi ya jeshi la Kizayuni, zaidi ya nyumba 41,000 na makazi huko Gaza vimeharibiwa kabisa na nyingine zaidi ya 200,000 ziko katika hali mbaya isiyo salama kuishi wanadamu. Takribani watu 1,700,000 kati ya jumla ya wakazi 2,400,000 wa Gaza, ambao wanaunda takribani 80% ya wakazi wa eneo hilo, sasa wamehama makazi yao na mamia ya maelfu yao wamehamia kwenye kambi za wakimbizi za Umoja wa Mataifa kusini mwa Gaza, ambapo wanaishi katika mazingira ya kuhuzunisha mno. Maafa makubwa yanayosababishwa na mashambulizi ya kinyama ya utawala wa Kizayuni dhidi ya watu wa Gaza hayawiani kabisa na operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa, ambapo nyaraka mpya zilizofichuliwa karibuni zinaonyesha kuwa baraza la mawaziri lenye itikadi kali la Netanyahu tayari lilikuwa limetayarisha mpango wa kuanzisha mashambulizi makubwa dhidi ya Gaza kabla ya hata kufanyika operesheni hiyo, na kwamba lilikuwa linatafuta tu kisingizio cha kutelekeza mpango huo. Moja ya nyaraka hizo zilizochapishwa na gazeti la RT zinaonyesha kuwa shambulio dhidi ya tamasha la muziki katika mji wa Reim mnamo Oktoba 7 halikutekelezwa na Hamas bali lilifanywa na helikopta ya utawala wa Israel, ambapo lilisababisha vifo vya watu 364. Kwa mujibu wa Haaretz, uchunguzi unathibitisha kwamba vikosi vya Hamas havikuwa na habari kuhusu tamasha hilo la muziki tarehe 7 Oktoba, bali ni helikopta ya Apache ya Israel ndio ililenga washiriki wa tamasha hilo karibu na ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa ushahidi mwingine, lengo la mwisho la Wazayuni sio tu kuwafukuza Wapalestina katika ardhi yao, bali pia ni kunyakua akiba ya nishati ya gesi yenye thamani ya mabilioni ya dola huko Gaza iliyogunduliwa mnamo 1999 pamoja na ile iliyoko katika eneo la Levant katika bahari ya Mediterania ya Mashariki ambayo iligunduliwa mwaka 2013. Pia kwa mujibu wa waraka rasmi wa siri wa Wizara ya Intelijensia ya Israel ambao ulivunja Oktoba 13 ukiwa na nembo rasmi ya wizara hiyo, Wapalestina 2,200,000 wanaoishi katika ukanda wa Gaza wanapaswa kufukuzwa na kuhamishiwa katika peninsula ya Sinai ya Misri, yani kambi ya wakimbizi huko Misri, na hilo ni suala ambalo Israel na Marekani tayari limepitisha. Katika waraka huo wenye kura 10 kuna machanganuo matatu ambayo yamependekeza kuhusu mustakabali wa Palestina huko Gaza, ambapo chaguo lililopendekezwa zaidi ni la kuhamishwa Palestina wote katika ukanda huo. Sahihi na waraka huo umethibitishwa na Wizara ya Intelijensia ya Israel. Suala hilo linaonyesha waziwazi kwamba kinyume na madai ya propaganda za utawala wa vyombo vya habari vya Kizayuni, mashambulio ya kikatili yanayoendelea hivi sasa huko Gaza hayana uhusiano wowote wala si jibu kwa operesheni Kimbunga cha Al-Aqsa, bali yanafuatilia malengo ya kichokozi, uporaji na kujitanua utawala huo katika ardhi za Palestina, ambayo katika hatua ya kwanza inalenga kuondolewa ukanda wa Gaza na kisha katika hatua ya pili kufutilia mbali kabisa Palestina katika ramani ya hivi sasa ya dunia. Wakati hayo yakiendelea, inaelezwa kuwa hivi sio vita, huu ni ugaidi Anasema Papa kuhusu mzozo wa Israel na Hamas. Papa Francis alifanya mikutano tofauti na familia za Israel za mateka wanaoshikiliwa na Hamas na Wapalestina pamoja na jamii zao na jamaa zao Gaza. Kiongozi huyo wa kanisa Katoliki amesema mzozo wa Israel na Hamas umevuka vita na kuwa ugaidi na kusisitiza kuwa pande zote mbili zinateseka. Akizungumza katika hadhira yake ya kila juma katika uwanja wa St. Peter's Square muda mfupi baada ya mikutano katika makao yake, Papa huyo alisema na wanateseka sana, na nukuu, wanateseka sana na nilisikia jinsi pande zote mbili zinavyoteseka. Tafadhali tusonge mbele kwa ajili ya amani. Baraka zangu ziwaende wote. Mwisho wa kunukuu. Kwingineko, jeshi la Israeli linasema mashimo 400 ya maandaki yaliyopatikana na kuharibiwa huko Gaza. Taarifa kutoka kwa jeshi la ulinzi la Israel IDF zinasema kuwa wanajeshi wake wamefichua na kuharibu takribani mihimili 400 ya maandaki hayo ya Hamas tangu kuanza kwa vita tangu tarehe 7 Oktoba. Inaongeza kuwa mashimo mengi yanayoelekea kwenye mtandao wake wa maandaki ya ndani ya hospitali za kiraia, shule na nyumba. IDF pia ilishiriki picha na picha za mashimo ya kuingilia kwenye maandaki na mambo ya ndani yanayoonyeshewa madai haya ambayo BBC haina uwezo wa kuyathibitisha yenyewe. Israel imekuwa ikishutumu mara kwa mara Hamas kwa kuwatumia raia wa Gaza kama ngao za vita, jambo ambalo Hamas inalikanusha. Israel imevunja rekodi ya kuua idadi kubwa zaidi ya wafanyakazi wa UN. Shirika la habari la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA limetangaza kuwa zaidi ya wafanyakazi 100 wa shirika hilo la kimataifa wameuawa katika mashambulizi ya Israel dhidi ya watu wa ukanda wa Gaza hadi sasa. Taarifa ya shirika hilo la Umoja wa Mataifa limesema jumla ya wafanyakazi 104 wa UNRWA wameuawa tangu kuanza kwa vita na kwamba hiyo ndiyo idadi kubwa zaidi ya wafanyakazi wa misaada ya kibinadamu waliouawa katika historia ya Umoja wa Mataifa. Taarifa hiyo imeongeza kuwa katika saa 24 zilizopita shirika hilo limerekodiwa matukio kadhaa ambayo yameathiri vituo vya UNRWA na kusababisha vifo na majeruhi ya watu wengi waliokimbilia usalama katika majengo ya shirika hilo. Ila kwa sasa watoto wa Gaza wanga wakuu wa jinai za utawala wa Kizayuni katika kuendeleza jinai zao kwa ukanda wa Gaza. Jeshi la utawala ghasibu wa Kizayuni Jumamosi tarehe 18 mwezi huu wa Novemba lilishambuliwa kwa mabomu kwa mara ya pili shule ya Al-Fakhoora katika kambi ya wakimbizi ya Jabalia, ambapo katika jinai hiyo Wapalestina wasiopungua 200 wameuliwa, shahidi angalau yao wakiwa ni watoto. Kwa mujibu wa ripoti zote zinazochapishwa kuhusu wanga na maafa ya binadamu yanayoshuhudiwa huko Gaza, watoto ndio wanga wakuu wa jinai za utawala huo ghasibu na ukolewa Quds tukufu kwa mabavu. Takwimu mbalimbali zinathibitisha ukweli huu wa mambo. Hadi sasa watu zaidi ya 12,300 wameuliwa shahidi katika mashambulizi ya utawala wa Kizayuni, ambapo kati ya mashahidi hao watoto ni zaidi ya 5,000, yaani watoto wanaunda asilimia 42 ya mashahidi wa ukanda wa Gaza. Wakati huo huo, ripoti zinaonyesha kuwa watu wengine zaidi ya 30,000 wamejeruhiwa hadi sasa katika mashambulizi ya utawala haramu wa Israeli, ambapo asilimia 70 ya majeruhi hao ni watoto na wanawake. Shirika la kuwahudumia wakimbizi wa Palestina la Umoja wa Mataifa UNRWA limetangaza kuwa kwa wastani kila dakika 10 mtoto mmoja anapoteza maisha kwa Gaza na wengine wawili pia wanajeruhiwa katika mashambulizi ya kinyama ya Israel. Mbali na takwimu hizi, makumi ya watoto wachanga pia wanakabiliwa na hatari ya kifo kutokana na kukosekana mafuta kuendesha mitambo katika hospitali za ukanda wa Gaza. Nukta muhimu ni kuwa utawala wa Kizayuni unazishambulia shule kwa makusudi huko Gaza. Utawala huo umezishambulia shule tatu katika ukanda huo katika muda wa chini ya masaa 24 pekee. Jeshi la utawala wa Kizayuni Ijumaa usiku lilishambulia pia shule ya Al-Falai kusini mwa ukanda wa Gaza. Jumamosi iliyopita pia shule ya Al-Fakra inayopatikana kaskazini mwa Gaza ilishambuliwa na jeshi la utawala wa Kizayuni ambapo watu wasiopungua 200 waliuawa shahidi, wengi wakiwa ni watoto wadogo, sambamba na kushambulia shule ya Al-Fakra. Shule ya Tal Azartar kaskazini mwa Gaza pia imeshambuliwa kwa mabomu na utawala wa Kizayuni wa Israel. Matukio yote haya yanathibitisha kuwa utawala wa Kizayuni ambao haujafikiwa malengo yao kwa kuzishambulia hospitali na vituo vya afya huko Gaza, huku kukiwa hakuna taarifa yoyote kuhusu kuwepo mateka wa Israel au njia chini ya ardhi katika hospitali za Gaza. Sasa umezifanya shule za ukanda huo kwa shabaha na hujuma na mashambulizi yake. Suala lingine muhimu ni hili kwamba shambulio hilo la makusudi dhidi ya shule ya Al-Fakora katika kambi ya wakimbizi wa Kipalestina ya Jabalia limetekelezwa katika hali ambayo shule hiyo ina mfungamano na shirika la kuhudumia wakimbizi wa Palestina la Umoja wa Mataifa UNRWA. Shirika hilo pia limetangaza utawala wa Kizayuni kwamba shule na makazi ya wakimbizi yanapaswa kusalia salama pasina kukabiliwa na mashambulizi. Adnan Abu Hasna, msemaji wa shirika la UNRWA huko ukanda wa Gaza wiki iliyopita, alitangaza kuwa shule 50 zenye mfungamano wa shirika hilo zimeshambuliwa na jeshi la utawala wa Kizayuni. Pamoja na kuwa watoto wa Kipalestina ni wahanga wakuu wa vita na jinai za Wazayuni, idadi kubwa ya watoto waliosalia hai katika vita hivyo wamepoteza wazazi na ndugu mbalimbali wa familia. Watoto wengi wanaugua maradhi mbalimbali na hakuna uwezekano wa kupatia matibabu kwa sababu mbalimbali ikiwemo kubomolewa, kufungwa na kushuhudiwa kufanya kazi vituo vya afya kulingana na kutokana na kukosekana mafuta na mashambulizi yanayoendelea ya utawala wa Kizayuni. Kwa utaratibu huo, hata kama hivi sasa pia vita dhidi ya Gaza vitamalizika, lakini idadi ya watoto wa Kipalestina waliouliwa shahidi itaongezeka pakubwa. Hii ni katika hali ambayo jamii ya kimataifa inaendelea kuzikodolea macho jinai za Israel bila kuchukua hatua yoyote, na hakuna uwezekano wa kuchukuliwa hatua Wazayuni na kusitisha mauaji ya watoto yanayofanywa na utawala huo ghasibu kutokana na uungaji mkono wa pande zote za Marekani, Ufaransa, Uingereza na Ujerumani kwa utawala wa Kizayuni. Shukrani kwa Babu wa Kivita na Historia ya Dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.